Kwa miaka ya sasa walemavu wanapewa kipaumbele ukilinganisha na miaka ya nyuma, kwani kumekuwa na malalamiko ya watoto wenye ulemavu kufungiwa ndani kutokana na familia nyingi kuamini kuwa watoto hao wana nuksi badala ya baraka. Kulemaa viungo hakumaanishi kulemaa akili. Hilo linathibitishwa na Bi Jesephta Mukobe ambaye kwa sasa ni katibu mkuu wa Wizara ya Michezo, Utamaduni na Urithi nchini Kenya. Pamoja na ulemavu aliozaliwa nao Jesephta, wazazi wake hawakuwahi kumchukulia kama ni nuksi kwenye familia. Badala yake walihakikisha anatimiza ndoto zake kutokana na kuwa hakuna aliyeomba kuumbwa mlemavu. Safari yake ya kufikia ndoto zake ilikuwa ni kama sinema kwa kuisikiza, kwani imejawa na mabonde, milima, hususan kukatishwa tamaa kutokana na hali aliyonayo. Kuaminika kwenye jamii si kazi rahisi sana, hasa kwa mtu ambaye huonekana hana nafasi katika jamii. Lakini kutokana na ujasiri alionao Jesephta aliweza kuiaminisha jamii kuwa yeye ni mwanamke asiyeshindwa na mkakamavu. Katika moja ya nukuu za hayati Nelson Mandela aliwahi kusema kuwa elimu ni silaha yenye nguvu kuliko zote unayoweza kuitumia kubadilisha dunia. Jesephta aliweza kuitumia vizuri elimu alionayo na kubadilisha fikra za walio wengi kuhusu watu wenye ulemavu, kwa kuwa watu wenye ulemavu bado wanakutana na changamoto kwenye maisha yao yote bila kujali amesoma au hajasoma. Wapo baadhi ya watu wanaodhani kuwa Jesephta amepewa nafasi hiyo kwa upendeleo, lakini yeye anaamini kilichombeba ni elimu yake pamoja na uwezo wa kujiamini. Jambo hilo limekuwa likisababishia mambo mawili kwa watu wenye ulemavu. Moja, kuamini wao ni watu wa kusaidiwa tu, hawapaswi kupambana zaidi ya kulalamika kudai haki ya kusaidiwa. Jambo la pili ni kukatishwa tamaa hata pale wanapopambana. Jesephta anatoa wito kwa jamii kuwapenda watu wenye ulemavu kwa kuwa hakuna ijuaye kesho katika maisha, huenda naye siku moja akaja kuwa mlemavu. Makala haya yameandaliwa nami Salma Hamim kwa msaada wa mtandao.